Jamani, mimi kama mkuu wa kaya nimeona niwaite kwa jambo moja ambalo linanipa fedhea ninapotoka hapa naenda mitaani. Mdogo wangu anaongelewa sana juu ya mke wake ameoa mwanamke hazai. Mke wangu, hivi wewe unalionaje hili jambo hili la mdogo wetu?
Ni kweli kabisa mume wangu. Shemeji wangu huyu ana miaka nyingi, leo mitatu. Ona sisi tuna miaka 4. Kila mwaka tunazaa. Haka ka kwanza, ka pili, ka tatu, haka ka nne. Tunategemea tena mwaka ujao tuzae mwingine. We shemeji, unafeli wapi kwa huyu mwanamke?
Kaka yangu, yaani mke wangu labda humpendi.
Baba, unaloliongea ni la kweli. Kaka yetu huyu ametuletea mwanamke ambaye hazai, yaani anatumalizia chakula tu hapa nyumbani, yaani hana chochote hapa ndani ya hii familia. Ni bora sasa huyu kaka yetu akafukuza. Sasa ametuletea mwanamke gani? Eti dadangu. Kaka.
Mnasema kweli,
Ni kweli kaka, ni kweli.
Unachokisema ni kweli,
mnasema kweli.
Yaani huyu aende huyu.
kwa sababu huyo amekuja kujaza familia. Aondoke hapa kwenye mji wetu bwana.
Aondoke aende.
Toka kabisa hapa kwenye familia yetu.
Ni bora kaka kutufukuzia uchafu wako huu.
Toka kabisa, aondoke. Toka kabisa hapa, yani aondoke kabisa aende.
Peleka huko uchafu wako huo. Unatuletea mwanamke gani?
Hatumtaki hapa.
Simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Usimtazame mwanadamu anasema nini. Usimtazame mwanadamu anasema nini. Ukristo wako ujulikane sasa uko wapi? Uko kwa shetani au kwa Yesu mwana wa Mungu Baba? Wapo wanadamu hutumiwa na shetani kupotosha watu waangamize motoni. Wapo wanadamu hutumiwa na shetani kupotosha watu waangamize motoni. Mkristo jipange sawa sawa, ili twende sambamba.
Acha kushindana huzuni moyoni, acha kuhuzunika moyoni, acha kushindana huzuni moyoni, acha kuhuzunika moyoni. Wanadamu wa leo sio wa kawaida, wanadamu wa leo sio wa kawaida. Maneno yao ni kama silaha kali, yaweza angamiza vizazi na vizazi. Maneno yao ni kama silaha kali, yaweza angamiza vizazi na vizazi.
Bartimayo kipofu alisimama mwenyewe kumlilia Yesu, alisimama mwenyewe. Macho yake yaliona akafurahi, macho yake yaliona alifurahi. Bartimayo kipofu alisimama mwenyewe kumlilia Yesu, alisimama mwenyewe. Simama mwenyewe ndugu yangu, simama mwenyewe kwa miguu yako, simama mwenyewe ndugu yangu, simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe.
Katika tundu la sindano kuliko mwanadamu kuingia ufalme wa mbinguni.
Oh, jipange, jipange sawa, usipoteke wewe, changamka.
Jipange, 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 Ilinenwa habari, ilinenwa na Bwana, ilinenwa habari, ilinenwa na Bwana. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko mwanadamu kuingia ufalme wa mbinguni.
Oh, jipange, jipange sawa, usipoteke wewe, changamka.
Jipange, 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 fanya hima wewe.
Ulinde sasa Ukristo wako ndugu yangu, ulinde sasa Ukristo wako ndugu yangu, usije upoteza kwa vibaraka wa shetani, usije upoteza kwa vibaraka wa shetani. Ulinde sasa Ukristo wako ndugu yangu, ulinde sasa Ukristo wako ndugu yangu, usije upoteza kwa vibaraka wa shetani, usije poteza kwa vibaraka wa shetani. Mbinguni nyamani hakiingii kinyonge, mbinguni nyamani hauingii uchafu.
Simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe, simama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Usimtazame mwanadamu anasema nini, usimtazame mwanadamu anasema nini. Ukristo wako ujulikane sasa uko wapi? Uko kwa shetani au kwa Yesu mwana wa Mungu Baba? Wapo wanadamu hutumiwa na shetani kupotosha watu waangamize motoni. Wapo wanadamu hutumiwa na shetani kupotosha watu waangamize motoni. Mkristo, jipange sawa sawa, ili twende sambamba.
Nye, sikilizeni. Kumbe jamani, neno la Mungu ni zuri, linawafanya yani muingie ufalme wa mbinguni.
Amina,
Ni kweli kabisa.
Amina.
amina, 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 amina.
Yani iko hivyo ndugu zangu, tumrudie Bwana ili atufutie makosa yetu tuliyofanya huko nyuma.
Amina. Amina.
Muokoke jamani.